Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J, na hii ni Data Sports no bla bla. Nikukumbusha tu ya kwamba tunapewa nguvu na Mabati Bora TZ. Hawa ni mabingwa kweli kweli wa kuzalisha na kusambaza mabati Tanzania nzima. Taarifa njema kwako ni kwamba mabati yao bwana, ukinunua unapata waranti ya miaka 10. Hii si ya kitoto, lakini wewe ambaye utanunua mabati kupitia kampuni bora na kampuni pendwa ya Mabati Bora TZ bwana, utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ulipo. Yani unaweza kununua mabati Dar es Salaam ukayasafirisha mpaka Kigoma, Morogoro, Tanga, Arusha bure kupitia Mabati Bora TZ. Nunua, swala la kusafirisha na misumari waachie wao. Lakini kama haitoshi pia ukinunua mabati kuanzia 80 utapewa pia na zawadi ya simu ya kiganjani ili uwasiliane na ndugu jamaa na marafiki. Raha iliyoje wewe, fikiria bwana, unanunua mabati na simu. Hii haijawahi kutokea. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, tunapiga story za kimichezo michezo zaidi. Kubwa zaidi bwana ni Makudubela Skudu. Hatimaye Skudu Makudubela ameingia na yeye kwenye hizi tetesi ambazo tunazizungumza. Skudu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa tajwa, sio rasmi kwa sababu Young Africans hawajathibitisha wala Skudu mwenyewe hajathibitisha, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa tajwa sana kujiunga na timu hiyo ya Young Africans. Tuko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Hizi tetesi tunataka tumkabidhi mzee wa data bwana, atuambie yeye jinsi ambavyo anamtazama Skudu, ubora wake uko vipi na atasaidia nini kama tu ikitokea akajiunga na miamba hiyo ya Jangwani pale Young Africans. Tutarajie nini kutoka kwake na udhaifu wake uko wapi? Karibu Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, utujuze kwa undani zaidi.
Yes, anaitwa jina kamili ni Mahlatse Makudubela aka Skudu, mchezaji wa kimataifa kule nchini Afrika Kusini, lakini sasa anahusishwa moja kwa moja kujiunga katika klabu ya mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara, hapa namaanisha Yanga, ikiwa ni sehemu ya kuimarisha kikosi chao. Ni mchezaji ambaye umri umekwenda, amezaliwa Machi 10 mwaka 1990. Kwa hiyo Machi 10 mwaka huu alikuwa ametimiza miaka 33. Nafasi yake kwa kawaida ni winga wa kushoto kwa sababu mguu wake wenye nguvu ni wa kushoto. Urefu wake baadhi ya vyanzo vyataja kuwa ni futi 5 na inchi 6. Mara nyingi katika kucheza anacheza kutokea kushoto katika viungo washambuliaji, kwa maana ni winga wa kushoto. Lakini pia huwa anamudu kucheza vizuri tu winga wa kulia, lakini akiwa mguu wake wenye nguvu ukiwa ni wa kushoto. Kwa kawaida hapo tunasema ni inverted winger, kwa maana kwamba anatokea upande ambao mguu wake wenye nguvu siko ulipo. Lakini pia mara nyingine huwa anaweza kucheza pia kama second striker, mshambuliaji msaidizi nyuma ya mshambuliaji kinara, hasa pale timu inapoamua kutumia mfumo labda wa 4-4-2, mbili yenyewe ile ya wima, yani mshambuliaji mkuu anakuwa kwa mbele, yeye anakuwa kwa nyuma. Huyu Skudu, nasema Skudu ni Skudu, Mahlatse Makudubela Skudu. Sifa yake kuu anafahamika siku zote kwamba ni miongoni mwa wachezaji wenye vipaji sana vya kuwa na mpira. Ni kana kwamba vile kumtambulisha kwa urahisi ni kama Mbrazili fulani hivi, kwa maana kwenye kucheza mpira wenyewe. Kwenye guu lake la kushoto ana uwezo mkubwa wa kupiga chenga, zile vinavyoitwa udambwidambwi, ufundi mwingi, yeye pale ndo penyewe kwenye miguu yake. Ana ufundi mwingi sana, anajua kuchezea mpira. Chenga yuko vizuri, kasi ndiyo utambulisho wake katika ligi kuu ya Afrika Kusini. Mara zote wakati akicheza, yeye anatajwa kuwa miongoni mwa wachezaji wenye vipaji vikubwa mno katika kuchezea mpira. Na kwa sababu hiyo amepitia timu mbalimbali. Lakini kwa hivi karibuni rekodi zake kidogo zinatisha. Ni dhahiri kwamba anahusishwa na klabu ya Yanga, Bwana Sisco na watazamaji wako, kutokana na ukweli kwamba Yanga hivi karibuni wamepoteza au wameagana nao kwa kumalizana nao, au kwa mfano Tuisila Kisinda kwa kumrejesha alikotoka, kwa sababu wao walikuwa akicheza kwao kwa mkopo. Lakini pia wameagana nao, mwingine ni nani? Ni Bernard Morrison. Hawa wote ni wachezaji waliokuwa wakicheza nafasi ambazo ndizo huyu Makudubela anamudu, kwa maana winga wa kushoto, winga wa kulia, lakini hata kuwa kama second strikers, yani washambuliaji wasaidizi. Hawa waliondoka Yanga, mawinga wawili wa kimataifa, Tuisila Kisinda kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, lakini Bernard Morrison raia wa Ghana. Maana yake ni kwamba kuna nafasi sasa kwa Yanga kuweza kusajili mchezaji mwingine wa kigeni kwa ajili ya nafasi hizo, kwa sababu kwa mujibu wa kanuni za ligi kuu msimu uliomalizika ni wachezaji 12. Bila shaka kanuni hiyo bado inaendelea kwa maana ya wachezaji wa kigeni mpaka idadi ya wachezaji 12. Kwa hiyo kuondoka wawili kwa nafasi hizo, maana yake Yanga wana nafasi ya kusajili wachezaji wengine kujaza nafasi hizo. Hii haimaanishi kwamba kwa sababu wale wageni wametoka basi wanaoingia pia lazima wawe wageni, la hasha, isipokuwa tu nakumbushia kwamba nafasi zipo. Na kwa sababu hiyo ndio maana anahusishwa huyu Mahlatse Makudubela, kwa sababu ni nafasi ambazo zimeachwa na Kisinda na Bernard Morrison. Bernard Morrison Yanga aliachana naye, miongoni mwa sababu bila shaka ni pamoja na uwajibikaji wake katika mechi, kwa sababu katika mechi 30 za Ligi Kuu Tanzania Bara Morrison alicheza mechi 15 tu. Kwa maana hiyo ni takriban asilimia 50 tu ya mechi. Lakini hizo hizo mechi 15 hakucheza dakika zote ambazo pengine zingekuwa dakika 1350 kama angecheza zote dakika 90 90 mara 15. Badala yake alicheza dakika 605 tu. Akafunga mabao 5, akatoa pasi saidizi za mabao 4. Kwa hiyo alichangia mabao 9 kati ya mabao 61 aliyofunga Yanga kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini kwenye kombe la shirikisho Bernard Morrison mechi 12 alizocheza Yanga, kwa maana ya 6 za hatua ya makundi, 2 za robo finali, 2 za nusu finali na 2 za finali dhidi ya USM Alger. Ilitarajiwa basi yeyote aliyecheza mechi zote miongoni mwa wachezaji wa Yanga mechi 12 ni dakika 1080. Bernard Morrison kwenye michuano hiyo ya kombe la shirikisho kuanzia hatua ya makundi alicheza mechi 4 tu. Na katika mechi hizo 4 hakucheza dakika zote 360 kwa maana ya 90 mara 4, bali alicheza dakika 78 tu. Na katika hizo dakika 78 akafunga bao moja, hakuwa na assist, hakuwa na cross. Huyu ndio Bernard Morrison ambaye mwisho wa siku Yanga mwisho wa msimu wamemalizana naye. Lakini winga mwingine huyu Tuisila Kisinda, yeye kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara amecheza mechi 21. Dakika alizocheza ni 1175. Lakini katika dakika hizi alizocheza Tuisila Kisinda amefunga bao moja, ametoa pasi saidizi ya bao moja. Kwenye kombe la shirikisho Afrika, kati ya mechi 12 alizocheza Yanga mpaka kufika fainali, yeye alicheza mechi 11. Si haba. Lakini katika mechi hizo 11 dakika alizocheza ni 515 tu, na akafunga bao moja, akatoa assist moja, akapiga mashuti manne, matatu ya kulenga lango, mojawapo ndo likawapatia bao. Lakini mwisho wa siku Yanga naye wakaagana naye, kwa sababu kama ni crosses, yeye alipiga krosi 10. Katika krosi 10 zilizofika kwa usahihi zilikuwa krosi 2 tu, wakaagana naye. Sasa nimekumbushia viwango hivi vya Bernard Morrison na Tuisila Kisinda katika msimu uliotangulia ili kutaka kulinganisha sasa na kile alichokifanya Mahlatse Makudubela hivi karibuni katika klabu yake ya Marumo Gallants iliyokuwa ikishiriki Ligi Kuu ya Afrika Kusini, lakini hatimaye ikateremka daraja kutoka hiyo PSL Ligi Kuu ya Afrika Kusini. Msimu uliomalizika Mahlatse Makudubela katika klabu yake ya Marumo Gallants kwenye Ligi Kuu ya Afrika Kusini ambayo huwa na mechi 30 kwa sababu nayo ina timu 16 kama Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwenye mechi 30 yeye alicheza mechi 17. Katika mechi 17 alifunga mabao mawili, akatoa assist moja. Huo ndo mchango wake katika klabu ya Marumo Gallants aliyotoka, ambayo mwisho wa msimu ilimaliza mkiani mwa msimamo wa ligi kuu ikiwa na pointi 29, ikiwa imefunga mabao 27 tu. Katika mabao 27 yeye alifunga hayo mabao mawili na assist moja. Kwa namna moja au nyingine, yeye akiwa miongoni mwa viungo washambuliaji wa kutegemewa alishiriki kwa namna moja au nyingine kuipigania vya kutosha Marumo Gallants, lakini mwisho wa siku ikateremka daraja. Lakini kwenye kombe la shirikisho yeye na wenzake kadhaa wakiwemo kina Ranga Pinieli Chivaviro, lakini kina Mfo Mvelase, lakini akina Shepo Gumede, kipa Washington Arubi, walipambana vya kutosha, wakafika nusu fainali ambayo alikuja kutolewa na Yanga kwa jumla ya mabao 4-1. Mechi 10 walizocheza, kwa maana mechi 6 za hatua ya makundi mpaka kufika nusu fainali mechi 10, yeye Makudubela alicheza mechi 4 tu. Na katika mechi hizo 4 hakucheza dakika zote kama nilivyosema, bali naye amecheza dakika 149 tu, ambazo unaweza kusema katika mechi 10 alipaswa acheze dakika 900 kama angecheza mechi zote, lakini amecheza dakika 149. Sasa dakika 149 katika dakika 900, hapo unasema kiwango cha uvujaji jasho ndani ya uwanja kwenye michuano ya kombe la shirikisho kwa timu yake ya Marumo Gallants, Makudubela aliitumikia kwa asilimia around 17, kwa sababu ni 149 chini unaweka dakika 900 zidisha mara 100 utajikuta ni kiwango cha uvujaji jasho cha asilimia hizo 17 tu. Lakini kwenye hilo kombe la shirikisho, yeye akiwa kama winga miongoni mwa viungo washambuliaji wa Marumo Gallants, Makudubela hakupiga shuti lolote la kulenga lango. Makudubela hakupiga shuti lolote la kutoka nje. Makudubela hakutoa assist yoyote. Makudubela hakufunga bao lolote. Lakini sio hilo tu, Makudubela hakupiga cross yoyote, isipokuwa kinachoonekana ni pamoja na dribbling alizifanya kwa mafanikio mara 6, ikiwa ni miongoni mwa maeneo yake ya umahiri. Lakini katika majukumu ya kiulinzi alijitahidi walau. Tackling alizifanya 4. Tackling alizifanya 2, kwa maana tackling kuingia uvunguni kuchukua mpira kutoka kwa mpinzani bila kusababisha madhara kwenye lango lenu alifanya mara 2. Lakini interceptions, kunyang'anya mpira, alinyang'anya mara 2. Lakini clearances hakufanya, blocking kwa maana kuzuia mpira ambao umepigwa uende langoni kwenu hakufanya. Huyu ndiye Makudubela katika kombe la shirikisho. Sasa hali hii kidogo inatia shaka, lakini kingine cha kuongezea, ukiangalia Makudubela ushiriki wake au kucheza kwake soka tangu msimu wa 2014 15 mpaka msimu uliomalizika, mambo yake kidogo yakuwa mazuri mazuri katika kucheza. Ingawa nasisitiza uwezo wake ule wa kudribble mipira ni dhahiri kwamba unashawishi kumuhusisha na Yanga, kwa sababu Yanga hivi sasa miongoni mwa wachezaji ambao bila shaka watahitaji kuwa nao ni pamoja na dribblers, yani wachezaji wenye uwezo wa kukokota mpira, wachezaji wenye uwezo kuacha wachezaji wawili au watatu, kurahisisha kazi ili kupasia wenzao waweze, kwa maana washambuliaji wao, ili waweze kutumia hizo nafasi na kuwadhuru wapinzani, kufunga na hatimaye kupata ushindi. Lakini kwa bahati mbaya sana, yeye Makudubela licha ya kwamba ana uwezo huo ambao Yanga watauhitaji sana mchezaji wa aina yake, na uwezo ambao Bernard Morrison ndio alikuwa akiufanya, kwa maana kwamba anakutana na wachezaji wawili watatu au mmoja, hashindi kuwaacha kutokana na uwezo mkubwa wa kuchezea mpira, kupiga chenga na kusababisha madhara kwa wapinzani, ikiwamo pia faulo ambazo wakizitumia wanaweza kuzitumia vizuri kwa wapigaji wao mahiri kama Stephane Aziz Ki. Hofu iliyopo ambayo bila shaka Yanga kama kweli wanahusishwa naye na kama wameanza jitihada za kumtaka, watakuwa wakishirikiana na kocha Gamondi Miguel kufikiria namna gani watakabiliana na hii changamoto ninayotaka kuisema juu ya mchezaji huyu Mahlatse Makudubela. Ni kwamba msimu wa 2013 tukianzia kwa mfano, alisajiliwa katika klabu ya Platinum Stars, yeye akiwa miongoni mwa wachezaji nyota katika timu hiyo wakati akisajiliwa. Hakika alikuwa akifanya vizuri na alikuwa gumzo katika PSL, ligi kuu ya Afrika Kusini. Akacheza vizuri msimu wa 2013, lakini msimu wa 2014 15 graph chart tuseme la namna ya ushiriki wake katika kuisaidia timu yake, waajiri wake Platinum Stars ili wafanye vizuri lilianza kushuka. Kivipi? Msimu wa 2014 15 alicheza mechi 14 tu kati ya mechi 30 za ligi kuu ya Afrika Kusini PSL ambazo Platinum Stars walicheza. Msimu wa 2015 16, kwa maana msimu uliofuatia, mechi 30 yeye alicheza mechi 6 tu. Yes, mechi 6 tu kati ya 30. Sasa baada ya kuona hivyo Platinum Stars katika msimu uliofuatia, hapa tunazungumzia msimu wa 2015 16, baada ya kuona kwamba amecheza mechi 6 tu, msimu unaofuatia kwa maana ya 16 17, nusu ya pili ya msimu kuanzia Januari, wakati wa dirisha dogo, wakamtoa kwa mkopo. Akenda wapi? Akenda katika klabu ya Golden Arrows. Alipokuwa katika klabu ya Golden Arrows akatumikia hiyo nusu ya msimu wa 16 17. Hapo akiwa katika Golden Arrows mechi 15 ya mzunguko wa pili wa msimu huo akacheza mechi 7. Kumbuka msimu wa nyuma yake alicheza mechi 6 Platinum Stars, wa nyuma yake kabisa 14 15 mechi 14, lakini sasa 16 17 nusu ya pili ya msimu amecheza mechi 7. Lakini ilipofika mwisho wa msimu huo wa 16 17, Golden Arrows wakaona bas inatosha, kwa sababu mechi hizi 7 hakufunga goli, hakutoa assist. Akarejea, ikawa sasa ina maana amemalizana na Golden Arrows. Lakini hakuweza pia kurudi katika klabu yake ya Platinum Stars kwa sababu nayo mkataba wake ulikuwa sasa umefikia tamati. Ikabidi wapeane neno thank you kama linalofahamika, kwa maana ya kwamba kuhitimisha mahusiano ya mwajiri huyu Platinum Stars na yeye Mahlatse Makudubela. Baada ya hapo kilichofuatia akajiunga na Orlando Pirates akiwa mchezaji huru Msimu wa 2016. Julai 2016, kwa maana ya kuanza kwa msimu mpya wa 17-18. Kwa sababu kama ujuavyo hii misimu kuanzia mwezi Julai unaanza msimu mwingine. Kwa hiyo msimu wa 17-18 akiwa Orlando Pirates. Akiwa Orlando Pirates msimu huo wote, kwa mara nyingine tena Makudubela alicheza mechi 6 tu. Sasa matokeo yake kufikia Julai mwaka 2017, Orlando Pirates wakalazimika kumtoa kwa mkopo, wakampeleka katika timu ya Chippa United. Kwa hiyo Chippa United wakawa wamemtumia sasa kwa msimu wa 2017-18. Lakini katika msimu wote walivyomtumia Mahlatse Makudubela akacheza mechi moja tu kati ya mechi 30 za ligi kuu ya Afrika Kusini PSL. Na wao ilipofika Juni mwaka 2018 ambao ni mwisho wa msimu wa 2017-18, ikawa ndo mwisho wa mkataba wa mkopo. Wakasema bwana, bye, yatosha, thank you. Lakini wakati huo ikawa hawezi tena kurudi katika klabu yake ya Orlando Pirates kwa sababu mkataba nao ulikuwa umeshaisha sasa jumla. Kwa hiyo akawa yuko free huyu Makudubela. Msimu wa 2018-19 ulipoanza akawa hana timu. Nusu nzima ya msimu akawa hana timu, lakini kufika mwezi Novemba akapata timu inaitwa Highlands Park. Highlands Park wakamsajili kwa ajili ya nusu ya pili ya msimu ule, kwa maana msimu wa 2000 sasa na 18-19. Katika nusu hiyo ya msimu aliichezea Highlands Park, alishia kucheza mechi tatu tu huyu Makudubela, na katika hizo mechi tatu hakufunga bao, hakutoa assist. Lakini baada ya hapo sasa wakaagana naye nao Highlands Park. Matokeo yake akawa tena huru. Msimu wa 2019 na 20, matokeo yake akawa hana timu tena, na hakuwa na timu kwa sababu katika msimu huo alifanya majaribio ya kwenda kucheza soka la kulipwa barani Ulaya. Alikwenda kule nchini Georgia, lakini kwa bahati mbaya sana kwake, na wote tunakumbuka dunia nzima katika msimu huu wa 2019 2020 kulikuwa na changamoto ya corona, uviko 19. Akalazimika sasa kurejea tena Afrika Kusini kwa sababu soka ilikuwa ichezeke kule Georgia kwa sababu ya tatizo hili la corona. Aliporejea Afrika Kusini, matokeo yake msimu mzima ukaisha hana timu wa 2019 na 20. Lakini ulipoingia msimu wa 2020 21 akapata timu, lakini timu yenyewe sio ya PSL, sio timu ya ligi kuu ya Afrika Kusini, bali ni timu ya chuo kikuu cha Pretoria, inaitwa University of Pretoria, ambayo haikuwa ikishiriki katika ligi kuu. Kufikia msimu wa 21 22 sasa akajiunga katika timu ya Marumo Gallants. Katika msimu huo wa kwanza akiwa katika timu ya Marumo Gallants, Makudubela, mchezaji huyu mwenye kipaji sana, aliwahi kupita pia Mamelodi Sundowns miaka hiyo ya nyuma, akawa amecheza mechi 6 tu. Na katika hizo mechi 6 katika msimu wa 21 22 Makudubela hakubahatika au hakuweza kufunga bao wala kutoa pasi saidizi ya bao. Lakini msimu uliofuatia sasa 22 23, hapa nazungumzia msimu uliomalizika hivi karibuni, hapa walau Makudubela alionyesha makali kwa sababu kwa mara ya kwanza alicheza mechi nyingi zaidi katika ligi kuu ya Afrika Kusini. Alicheza mechi 17 na katika mechi hizi 17 akafunga mabao mawili, akatoa pasi saidizi ya bao moja na kuwa na mchango wa mabao matatu kati ya mabao 27 tu yaliyofungwa na timu yake Marumo Gallants katika msimu huu uliomalizika, na ikamaliza mkiani ikiwa na pointi 29, ikateremka daraja. Kwa hiyo bahati mbaya kwake amecheza mechi nyingi, lakini kucheza kwake mechi nyingi ikawa mchango wake mkubwa kwenye ligi kuu ikawa ni yeye na wenzake kuteremka daraja, licha ya kwamba wenzake kama Ranga Pinieli Chivaviro alikuwa miongoni mwa top scorers watatu, kwa maana kwamba alimaliza na mabao 10, wakati kinara wa mabao alikuwa na mabao 12, lakini yeye alimaliza katika nafasi ya tatu akiwa na mabao 10. Sasa safari hii baada ya Marumo Gallants kuteremka daraja kuanzia Julai amekuwa huru tena Makudubela, huyu Mahlatse fundi Makudubela. Matokeo yake hana timu. Ndipo sasa anahusishwa na Yanga, ikidhaniwa kwamba pengine anaweza akatoa viatu vya kina Bernard Morrison, vya kina Tuisila Kisinda, kwa sababu yeye ni mzuri kwa zile sifa tulizozieleza za kudribble mipira, kukokota mipira. Watu wawili watatu akiwa kwenye utimamu wake kiafya hawamshindi kuwaacha, na hivyo kurahisisha kazi kwa wenzake. Swali ni je, ni kweli Yanga wako katika mbio za kumsajili? Maana hizi ni tetesi. Lakini kama ndio, bila shaka benchi la ufundi la Yanga likiongozwa na kocha mkuu Miguel Gamondi litakuwa na kazi ya ziada kuhakikisha kwamba Makudubela Anakuwa na utimamu wa kiafya, anakuwa fiti muda wote ili aweze kuitumikia Yanga kwa ukamilifu, kwa sababu akiwa fiti na akawa uwanjani, basi ni mchezaji ambaye kocha yote anapata wakati mgumu kumweka nje, kwa sababu ana ubora wa hali ya juu, ana madhara sana kwa mabeki wa timu pinzani, hasa kutokana na sifa nilizozieleza, hususan kasi na uwezo wa kupiga chenga na kutoa pasi kwa wenzake. Lakini mtihani ni juu ya kwamba je, ataweza kucheza mechi nyingi kwa mahitaji ya Yanga ambayo inashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu 23-24. Ligi kuu Tanzania bara inawasubiri kwa maana kwamba watake kutetea taji lao kwa mara ya tatu mfululizo. Kombe la shirikisho la Azam linawasubiri, lakini pia ngao ya jamii inawasubiri kuanzia tarehe 9 mwezi wa 8 hapo katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga, michuano ya Kombe la Mapinduzi na michuano mingine yote atakayoshiriki. Ni mechi nyingi kwelikweli, wanahitaji mchezaji aliyekamili kiafya ili kuibeba timu yao. Hilo ndiyo pekee ambalo tunaweza kusema linapaswa kuwa makini kwa Yanga. Ni juu yao lakini kuamua. Na ikumbukwe Yanga katika eneo hili la kutafuta wachezaji sahihi kwa ajili ya timu yao, nao kama zilivyo klabu nyingine duniani huwa wanacheza kamari. Wanajitahidi sana kuangalia vigezo vyao, wakati mwingine wanafanikiwa, wakati mwingine inakula kwao. Kufanikiwa mfano sahihi ni pamoja na kiungo Mudathir Yahya Abbas. Walimsajili akiwa huru, amemalizana na Azam, akakaa nyumbani miezi 6 bila kucheza mechi za kiushindani. Yanga wakabaini ana kitu, wakamtoa, akawasaidia sana katika kuanzia wakati wa dirisha dogo alipomsajili. Amefanya vizuri sana Mudathir Yahya Abbas. Kaisaidia Yanga kutoa ubingwa kwa pointi 78. Kaisaidia Yanga kufika fainali ya kombe la shirikisho kwa sababu mechi 12, 6 za hatua ya makundi, 2 robo fainali, 2 za nusu fainali na 2 za fainali. Zote mwamba huyu Mudathir Yahya Abbas alicheza, lakini kwa dakika 767 akiwa yeye tu na Mayele ndio wachezaji waliocheza mechi zote za kombe la shirikisho kuanzia hatua ya makundi. Kwa hiyo ulikuwa ni usajili uamuzi sahihi sana kumtoa Mudathir Yahya Abbas. Amecheza kiwango bora sana kombe la shirikisho, alifunga goli moja, akatoa pasi saidizi ya bao moja, lakini pia alikuwa anasifika pia katika kulinda ukuta wao. Yeye wa pili kwa kucheza faulo pale kati, faulo ambazo hazina madhara langoni kwao. Aucho namba 1 faulo 26, yeye faulo 22. Walifanikiwa sana. Lakini pia upo usajili ambao ulikula kwao Yanga, mfano Lazarus Kambole Mzambia yule mchezaji mzuri sana wa safu ya ushambuliaji, walimpata akiwa amemalizana na Kaizer Chiefs, lakini wakashindwa kumtumia kwa sababu ya kile kinachoelezwa kwamba ni masuala ya utimamu wa kiafya, injuries. Lakini pia yupo EPL boy, hapa tunazungumzia Gael Bigirimana, alisajiliwa kwa kishindo lakini hakuweza kuinufaisha Yanga. Kwa hiyo ni 50-50. Bila shaka Yanga wana uzoefu sasa wa namna gani ya kucheza kamari hii ya usajili wa wachezaji sahihi, hususan wakikumbuka kuwa msimu huu wa 23-24 utakuwa na changamoto zaidi, kwa sababu katika ligi kuu wapinzani wao kama Simba wamekuwa wakijiimarisha siku hadi siku. Wachezaji nyota wanamiminika pale kikosini. Yupo Che Malone Fondoh, mchezaji bora ligi kuu ya Kameruni, yupo mchezaji bora ligi kuu ya Rwanda, hapa nazungumzia Leandre Wile Onana Esomba, mfungaji bora licha kuwa mchezaji bora wa Rwanda, ametua Simba. Lakini pia yupo mtu kama Aubin Kouame Kramo yupo, na wachezaji wengine nyota mbalimbali ndani ya Simba. Lakini Azam wameimarisha sana kikosi chao. Beki wa kushoto alikuwa beki bora wa michuano ya Chani wa kushoto, hapa nazungumzia Sidibe, yupo Azam. Kuna mshambuliaji kama Alassane Diao yupo, lakini wapo pia kina Kipre Junior, kina Ayubu Lianga, kina Sopu, kina Prince Dube Mpumelelo bado wapo Azam. Huko Singida Big Stars wanaendelea kujiimarisha siku hadi siku. Timu nyingine pia Ihefu, KMC na nyinginezo. Kwa hiyo Yanga kwenye eneo hili la usajili bila shaka watakuwa makini zaidi kwa kujua kwamba Makudubela licha ya ubora wa juu alionao pindi akiwa fiti timamu wa kiafya, lakini tangu msimu wa 2014-15 hajabahatika bado kucheza mechi za kutosha kwenye ligi kuu kama nilivyotoka kueleza. Ila yote kwa yote, Yanga ndo wanajua zaidi. Kama kweli wanamfuatilia, basi bila shaka majibu atayapata kuhusiana na hili kabla ya kufanya maamuzi yao. Bwana Sisco, haya ndo maelezo yangu kuhusiana na huyu Mahlatse Makudubela, fundi haswa anayetumia guu la kushoto, mwenye kutosumbuliwa na wachezaji wawili watatu kuwapita, lakini akisumbuliwa na hilo tatizo la utimamu wa kiafya katika umri wake huu sasa wa miaka 33. Shukran jazilan.
Yes, data ndio hizo tumezipata kutoka kwake Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Vipi wananchi, baada ya kupata data hizi tunajiripua kama alivyosema mzee wa data, ama shughuli inafikirisha kidogo ndio Mambo yamekuwa mazito mazito kweli kweli. Tusubiri kuona nini ambacho kitatokea. Ni tetesi tu na ikitokea tutapata kujua mengi kweli kweli. Mimi naitwa Nicholas John, aliyetoka kuzungumza hapa ni Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Nikukumbushe tu ya kwamba tunapewa nguvu na Mabati Bora TZ. Hawa ni mabingwa wa kuzalisha na kusambaza mabati popote pale ulipo ndani ya Tanzania. Nenda kwao upate bati bora zaidi. Wasiliana nao kupitia nambari ya simu ambayo unaipata kuiona hapo chini. Mimi naitwa Nicholas John. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.